Kilomita za kwanza 45 zinazounganisha Nairobi na Embu kuanzia mji wa PI zitatokea eneo hilo la PI hadi Gatugura na kurahisisha usafirishaji wa abiria na bidhaa hasa kwa watu wa wadi ya Njukini ambayo haijawahi kuwa na barabara ya lami. Akikagua shughuli ya ujenzi wa barabara hiyo, mbunge wa Gichugu Githinji Gichimu alisema barabara hiyo ya kilomita 95 iligawanywa mara mbili na kupewa wanakandarasi tofauti.
Imepewa contractor mara mbili. Pande hii ya kutoka PI imepewa contractor anaitwa Steco. Pande ile ingine ya kutoka KTI kupanda Gachege nayo imepewa contractor anaitwa China Wui, na kila barabara imetengewa pesa zake.
Mbunge huyo alisema ujenzi wa kilomita 55 ulitengewa shilingi bilioni 2.1, akiongeza kuwa anafuatilia na Wizara ya Fedha kuhakikisha pesa zote zimetolewa ili kukamilisha mradi wote.
Na hii barabara ya kilomita 55 pande hii ambayo yote inapita Gichugu imepewa Steco, imepewa bilioni 2.1.
Mbunge huyo aidha aliwarai wakazi wa sehemu hiyo wawe watulivu, hasa wale ambao barabara za maeneo yao zimekwama, akiwahakikishia kwamba atashughulikia swala hilo.
Sijalala na sitalala, nitaendelea kufuatilia pesa iendelee kuongezeka, ndio kila mmoja mahali hii barabara ambayo imechorwa kupitia hizo kilomita 95 wafikiwe na rami na ndio waweze kunufaika kimaendeleo.
Peter Ndambiri ambaye ni mkazi wa Gichugu alisema ujenzi wa barabara hiyo utafungua eneo hilo kiuchumi kupitia uchukuzi wa abiria pamoja na usafirishaji wa bidhaa.
Ukitaka kwenda Embu ni dakika 3 umefika Embu town. Kwa hivyo hakika tumefurahia hii kazi ya Bwana Gichimu.
Mkazi mwingine Magdalene Karaba alisema siku za awali barabara hiyo ilikuwa inatiwa maramu pekee na kuwa matope wakati wa mvua.
Tulikuwa tunawekelewa ile matoro matoro.
Kwa upande wa hazina ya maendeleo katika maeneo bunge, mbunge huyo alisema hazina hiyo haiwezi futiliwa mbali kwa sababu yeye ni mmoja wa wabunge waliunga mkono kulainishwa kwa mswada wa hazina hiyo ili iendelee kuwasaidia wananchi.
Serikali kupitia Wizara ya Barabara iweze kutoa pesa nyingi, na mimi kama mbunge pale bunge ndipo tunatengeneza budget.
Mbunge huyo alisema badala ya wazazi kupewa fomu za hazina ya masomo kujazia nyumbani, watasaidiwa na makarani wa afisi za ustawi wa maeneo bunge ili kupunguza muda unaotumika kujazia fomu hizo nyumbani. Fredrick Wambua, Undugu TV.